Leo Duniani Leo inaanzia huko Sudan ambapo mzozo wa kisiasa nchini humo unachukua sura mpya baada ya Baraza la Amani na Usalama la Umoja wa Afrika kuisimamisha nchi hiyo katika shughuli za umoja huo hadi pale serikali ya mpito ya kiraia itakapoundwa. AU imesema hatua hiyo ni njia pekee ya kuishinikiza Sudan kuondoka katika mzozo wa kisiasa ulionayo hivi sasa. Vyombo vya habari mbalimbali vya ndani na nje ya Sudan vimekuwa vikiripoti kwamba zaidi ya watu 100 wameuawa katika ghasia tangu waandamanaji walipoamua kuweka kambi kuanzia Jumatatu kwenye makao makuu ya jeshi kufuatia mapambano baina yao na vikosi vya usalama mara baada ya kutimuliwa madarakani aliyekuwa rais wa nchi hiyo Omar al-Bashir. Maafisa wa usalama wa Sudan wamekiri kwamba dazani za watu wameuawa katika ghasia hizo kwenye mji mkuu Khartoum. Hata hivyo, wizara ya afya ya Sudan inadai kuwa idadi ya waliokufa ni 46 katika operesheni kwenye mji mkuu badala ya ile iliyotangazwa na baadhi ya vyombo vya habari kwa watu zaidi ya 100 wamepoteza maisha. Shirika la habari la serikali SUNA limeripoti kwamba Dr. Suleiman Abdul Jabbar, waziri mdogo wa afya, amekanusha idadi ya awali ya vifo vya watu. Wakati huo huo, waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed amewasili Khartoum leo kusimamisha mazungumzo baina ya majenerali wa jeshi walioshika kumradhi. Amewasili Khartoum kusimamia mazungumzo ya jeshi walioshika serikali na viongozi wa waandamanaji. Mara tu baada ya kuwasili, Ahmed alianza mazungumzo na maafisa wa jeshi.